Ni kusudi thabiti, juhudi isiyochoka, uvumilivu pamoja na subira ndivyo vitakavyoleta ushindi hatimaye. Mvumilivu mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Katika kutenda yaliyo mema ndipo palipo na tumaini la uzima wa milele. Lakini kuna wale ambao wameleta dhihaka kuhusu kuja kwa Bwana Yesu mara ya pili. Wamedhani ya kwamba amekawia na hawezi kuja tena. Wanasahau ya kwamba ulimwengu huu na vyote vilivyomo viliumbwa kwa neno la Mungu na vyote vikawa. Wamesahau ya kwamba dunia ile ya zamani iliangamizwa kwa gharika. Tunapouona upinde wa mvua ni ushahidi tosha ya vile ambavyo Mungu aliuangamiza ulimwengu wa kale. Wamesahau ya kwamba siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000 na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa Mungu haileti tofauti, ni sisi wanadamu tulio na ukomo kwa vile tunavyotazama. Kuna siku inakuja ambapo hakutakuwa na maumivu. Siku hii imekaribia, wakati ambapo hakutakuwa na vilio, hakutakuwa na kifo tena, hakutakuwa na kuugua, siku ambayo itakuwa ni yenye furaha. Ninaitamani siku hii ambapo nitaishi na yule aliyeniumba akafa kwa ajili yangu ili nipate kuokolewa, niupate uzima wa milele. Mungu ni mvumilivu mno, amesubiri kusudi asiwepo mwana wake ama binti ambaye ataangamia dhambini. Anakusubiri wewe. Kwa nini unakawia? Kwa nini unakawiza kuja kwa Yesu mara ya pili? Kwa sababu ya uvumilivu wake. Anakusubiri siku atakapoleta uangamivu katika dunia hii, hatamani uangamie pamoja na ulimwengu huu. Mungu anakusubiri ufanye uchaguzi, umchague atawale maisha yako. Anatamani akupe maisha mapya, anatamani akupe furaha ya kweli. Kwa nini unakawia? Njoo sasa, na hata wakati huu anaweza kukupa maisha mapya. Anakusubiri.